Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 24 mpaka mstari wa 33. Nitasoma. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni upi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuzungumza katika namna ya kufundisha zaidi leo, na kwa hiyo kichwa cha somo nafundisha leo, nataka kufundisha hicho hicho kwa njia ya swali: kwa nini unatafuta kitu ambacho hakijapotea? Ndio kichwa cha somo, ni swali lakini ndio kichwa cha somo. Kwa nini unatafuta kitu ambacho hakijapotea, hakikupotea? Mungu akanipa kujua kwamba namna ambavyo tunapoteza baraka za Mungu kwenye maisha yetu ni vile ambavyo hatujui kinachotafutwa ni kipi na kilichopotea ni kipi na kipi tunacho. Kwa hiyo wengi wetu, nguvu zetu, mawazo yetu, jitihada zetu tunazitumia kutafuta maisha ambayo kwa uhalisi hatujapoteza. Hatujapoteza pesa, hatujapoteza baraka, hatujapoteza kuvaa vizuri, kunywa vizuri, kulala pazuri na kadhalika. Hivyo sivyo tulivyopoteza, lakini nguvu zetu nyingi zinatumika kutafuta hivyo, tukidhani ndivyo hatuna, tukidhani hivyo ndivyo vimepotea. Tunatumia nguvu nyingi sana, muda mwingi, mawazo na kila kitu, kumbe tunavyovitafuta vipo. Kilichopotea sio hicho, kilichopotea sio fedha, kilichopotea si mafanikio, kilichopotea si kuvaa vizuri, kilichopoteza si maisha mazuri, kunywa na kula vizuri. Kilichopotea ni ushirika na Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Kilichopotea ni kusikia sauti ya Mungu. Kilichopotea ni urafiki na Mungu. Na tunatumia nguvu nyingi kutafuta ambacho kipo, halafu ambacho hakipo hatukitafuti. Jina la Bwana barikiwe. Tunatumia nguvu nyingi kutafuta kitu ambacho wala hakikupotea, kipo, halafu kilichopotea hatukitafuti. Na matokeo yake, tunapodhani kwenda juu tunarudi chini, tunapodhani kwenda mbele tunarudi nyuma, tunapodhani kufanikiwa tunaharibikiwa, tunapodhani kupata tunapoteza, kwa sababu tunachotafuta hakikupotea, kipo, na kilichopotea hakitafutwi. Wakati leo nikitafakari haya ambayo nayazungumza sasa hivi, namna ambavyo nitazungumza, moyoni mwangu nikawa nawaza hivi, ingetokea sisi ndo tungekuwa tulikuwepo ile siku Yesu anafundisha haya maneno haya aliyazungumza kwenye mkutano mmoja ambapo walikuja watu wengi sana, na yeye akiwa ameenda mlimani, akakaa chini akaanza kuwafundisha watu. Wasomaji na wataalamu wa Biblia wakaita hiyo sasa inaitwa hotuba ya mlimani, wakaita hotuba ya mlimani, the Beatitudes. Yesu alikuwa mlimani, watu wakaenda wengi.
Wakakaa chini akafundisha mambo mengi, ninyi nuru ya dunia, chumvi ya dunia, oh, msalipo salini hivi, oh, mmesikia usimfyolee mtu, usifanyeje, maneno mengi akasema mengi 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 mengi, na hili likiwa mojawapo. Sasa leo asubuhi nikiwa na tafakari nitakazungumza maneno haya, nikawa na tafakari najiuliza, hivi ingekuwa sisi ndo tulikuwepo ile siku pale mlimani Yesu alipokuwa anazungumza maneno haya live, sio kuyasoma kwenye kitabu kama sasa, tungekuwa ndo sisi tumekaa mbele ya Yesu tunamsikiliza anatufundisha haya maneno, hivi tungeelewa? Jina la Bwana barikiwe. Hivi ingekuwa sisi ndo tulikuwepo, Yesu kwa amekaa, sijui alikalia jiwe, sijui alikalia kitu gani, amekaa halafu anahubiria mkutano mkubwa wa watu, anawaambia maneno mengi mengi sana. Ni mahubiri fulani yaliwahi kuwa marefu kuliko pengine yoyote mengine, kwa sababu maneno yote tunasoma kuanzia sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo mpaka sura ya 7 yote ilikuwa ni sermon moja, ni mahubiri ya kipindi kimoja tu wakati mmoja. Alizungumza sana kwa muda mrefu, na wasikilizaji wa miaka hiyo walikuwa hawana haraka za kuondoka, walikuwa wanasikiliza mpaka anamaliza. Lakini nikasema tungekuwa tulikuwepo, anasema kama alivyokuwa anazungumza siku ile, hivi sisi tungeelewa? Na kama tungeelewa, tungeelewa nini? Tungetoka pale mtakatuuliza, mlikuwa mnamsikiliza Yesu, mmeelewa nini katika aliposema kwamba msisumbukie kuvaa, kunywa na nini na nini, msitumikie mabwana wawili, mali na Mungu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tungetoka pale Yesu amemaliza kuzungumza, tukakutana mtu akatuuliza, Yesu aliposema haya maneno mlielewa nini? Hivi tungemwambia tumeelewaje? Akikuuliza swali hilo, ulikuwa na Yesu anakuambia maneno yakakuuliza umeelewa? Na kama elewa umeelewa nini? Ungemwambia umeelewa nini? Kuna roho ya ufukara imetukalia. Kuna roho ya uhitaji usiokoma imetukalia. Kuna roho ya umaskini usiokoma umetukalia. Kuna roho ya shida ya mahitaji isiyokwisha imetukalia. Bila kujalisha jitihada ngapi tunafanya kujaribu kuondoka humo, haiondoki, inaendelea. Kitu hiki tumekikaribisha kwa sababu tumeondoka kwenye kanuni za Mungu zinazofungua baraka, zinazofungua upaji wa Mungu. Tumeziacha hizo. Na Mungu anaishi kwenye kanuni, haishi kwenye hisia zetu. Mungu hatendi kwa sababu tumelia. Mungu hatendi kwa sababu tumefunga. Mungu hatendi kwa sababu tumeomba. Mungu anatenda kwa sababu tumelia sawasawa na kanuni. Mungu anatenda kwa sababu tumefunga sawasawa na kanuni. Mungu anatenda kwa sababu tumeomba sawasawa na kanuni. Hatendi tu kwa sababu tumeomba. Hatendi tu kwa sababu tumelia. Hatendi tu kwa sababu tumesema tunaumia. Anatenda kwa sababu tumeomba kama kanuni inavyotaka. Kama ni machozi tumeyatoa ndani ya kanuni yake. Kama ni maombi tumeyainua kwake sawasawa na kanuni yake. Mpaka tukubali kukaa kwenye kanuni. Haleluya. Akaambia watu Yesu akasema, hamwezi kutumikia mabwana wawili, Mungu na mali. Hakuwa anamaanisha kama wengine wanavyofikiri kwamba alimaanisha tusitafute mali, lakini alikuwa anamaanisha kwamba tutafute mali, tukishazipata zitutumikie, sio sisi tuzitumikie. Sisi tubaki kwenye kutumikia Mungu. Mali tusizitumikie wala zisije zikatutumia, ila sisi ndio tuzitumie. Hivyo vipo, Yesu anasema hivyo vipo, hivyo havijapotea, hivyo mnavyo viko karibu nanyi siku zote. Hivyo sio vitu ambavyo havipo, hivyo vipo. Hivyo sio vitu ambavyo vimepotea, hivyo vipo. Kilichopotea ni ushirika na Mungu, na hicho kikipoteza unapoteza na vile vingine. Maana Biblia inasema ukishapata ushirika wake, hivyo vingine anakuzidishia. Je, ukiukosa maana yake vinapungua. Na ndicho Mungu alichoniambia. Ndio siri ya ufukara usioisha, ndio siri ya uhitaji usiokoma. Tunapoteza kitu ambacho ndicho tulipaswa kupata, na tunatafuta kupata kitu ambacho kipo hakijapotea. Don't look for what is not lost.
Sitafute kitu ambacho hakijapotea. Haleluya. Baraka hazijapotea, mafanikio hayajapotea, kutajirika hakujapotea. Tunakwenda pamoja. Kumiliki hakujapotea. Kilichopotea ni kiu ya Mungu. Kilichopotea ni utiifu kwa Mungu. Kilichopotea ni bidii kumtafuta Mungu. Kilichopotea ni utumishi wetu kwa Mungu. Kilichopotea ni uaminifu wetu kwa Mungu. Ndivyo vilivyopotea, tutafute hivyo. Hivyo ndio vimepotea, tutafute hivyo. Ufukara hauondoki tusipobadilika hapa. Uhitaji hautaondoka tusipobadilika hapa. Umaskini hautaondoka tusipobadilika hapa. Jina la Bwana abarikiwe. Jina la Bwana abarikiwe. Hakuna kanuni ambayo utaitengeneza iliyo tofauti na Mungu ikafanya kazi kwa Mungu. Jumapili nilikuwa nawaambia kupigia makofi mtu aliyetoa 1000, kwa sababu kuna kitu nataka kukiua. Watu wote wenye uwezo kutoa 1000, 2000, ukipita utoaji wote wanakimbia. Wanaona wao haiwahusu, maana bado wana 1000. Na kuhakikishia mtu ambaye hana uwezo, yuko kwenye ngazi ya 1000 na hawezi kutoa 1000, hatatoa 100,000 atakapofikia kwenye ngazi ya 100,000. Kwanza hatafika. Kwa sababu moja kanuni za kufanikiwa ni kutoa. Sasa hutoi bado kwa level ya 1000 hutoi. Nani atakupeleka ngazi ya 100,000? Utaendaje? Uko ngazi ya 20,000 hutoi. Nani atakupeleka ngazi ya 50,000? Jina la Bwana barikiwe. Kanuni watu wa Mungu ni hizo. Kanuni za Mungu ni hizo. Yesu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Sisi tunakimbizana na vitu ambavyo wala havijapotea, vipo tu. Mungu anasema ni kunyosha mkono tu akafanya hivi. Mbingu huko juu zinatikisika, zinaachilia dhahabu na fedha na kila kitu. Huku bahari zinaachilia, huku nchi kavu inaachilia. Hivyo havijapotea watu wa Mungu. Fedha hazijapotea, utajiri haujapotea, mafanikio hayajapotea. Aliyepotea ni Mungu kati yetu. Tutafute Mungu, ndiye tunayemhitaji. Hivyo tunavyokimbiza navyo vipo, havijapotea. Na nielewa vizuri, usitafute vitu ambavyo havijapotea. Tunatumia nguvu nyingi kutafuta vitu ambavyo havijapotea, na vilivyopotea hatutafuti. Huduma zimepotea, ibada zimepotea, kicho cha Mungu kimepotea, uaminifu umepotea, maombi yamepotea, utii umepotea. Mbarikiweje utii umepotea? Mbarikiweje uaminifu umepotea? Na wapa siri wapi shetani atushikia na shetani atulaani, tunaingia kwenye laana, tunajikuta hatufanikiwi. Tumeacha kazi ya Mungu, tumeacha Mungu kwa kipaumbele, kuanzia kwenye mali zetu na maisha yetu kwa ujumla. Mungu tumemweka nyuma, tumeacha kumtanguliza Mungu, tumejitanguliza na hatuwezi kupona tusipobadilisha tukarudi kwenye kanisa, kwenye kanuni ya Mungu kuwa wa kwanza na sisi na agenda zetu tukafuata. Agenda ya ufalme wa Mungu iwe na nafasi ya mbele kwenye maisha yetu. Ibada, huduma, kumpenda Mungu, kutoa na kadhalika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Agenda iwe ya kwanza kwenye maisha yetu. Haina excuse hiyo, haina maskini wala tajiri.